Kwa majina naitwa Mohamed Suleiman, ni mpangaji wa jengo la Steps ambaye linamilikiwa na Ravi. Nina frame ndani hapo. Nina frame, mimi ni mteja wa Ravi, sawa? Ni mteja wa Ravi ambaye nauza vifaa vya simu ndani hapo. Mpaka kufikia jana tulipewa notice, tulipatiwa notice na mmiliki wa jengo kwamba anataka kodi yake, sio? Sasa sisi tulikuwa bado tuko kwenye mgogoro na mmiliki aliyenunua hili jengo. Kwa hiyo hatukuweza kulipa, tukafungiwa frame, sio? Kwa hiyo asubuhi tunakuja kufanya biashara katika eneo letu la biashara, tunakuta wamepiga utepe hawa jamaa walionunua hili jengo, sio? Kwa hiyo mpaka saa hizi tunasubiri mwanasheria ambaye anahusika, mwanasheria wa mnunuzi wa jengo, sio? Aje atupe mrejesho, atupatie mrejesho, yani afanye conclusion ya hili swala, yeye pamoja na mmiliki wa mwanzo wa hili jengo, sio? Kwa hiyo bado tuko kwenye question mark, kwenye mabano, hatuelewi chochote kinachoendelea. Tunasubiri conclusion kutoka kwa mwanasheria aliyenunua jengo. Ni hayo tu.
Wakati mnapewa hiyo notice mlikuwa mmeshamaliza mikataba yenu wote?
Yeah, of course tulikuwa tumeshamaliza mikataba, yani tulikuwa tunachukua mkataba wa pili sasa. Tulikuwa tunatakiwa kulipia pesa ya mkataba wa pili, yani ambao utaisha 2021, sio? Yeah.
Kwa hiyo kama mlikuwa mmeshamaliza mikataba yenu na yeye anawataka muondoke kwamba kawapa notice. Kwa maana hiyo nyinyi sasa mliendelea kuwepo hapa kwa kukaidi sheria ya mkataba mliokuwa mmepewa kwa maana ya notice, si ndio?
No, hatukaidi sheria, isipokuwa ni kwamba mimi na mali zangu ndani humo, sio? Na mali iko ndani kwenye frame. Sasa naondokaje na achaje mali yangu ndani? Mimi niko hapa kupata conclusion. Nani mmiliki mpya au ni mmiliki wa hili jengo ni yule yule wa zamani, ili nijue naendelea na nani.
Labda mkataba wa hiyo notice iliyowataka nyinyi muondoke, ulikuwa unawataka muondoke ndani ya siku ngapi?
Tulipewa siku 14.
Ambazo zilikuwa zinaanza lini na zinaisha lini?
Zilikuwa zinaanza kwenye tarehe, nadhani ilikuwa ni tarehe 28, ziishe tarehe 13 mwezi wa 10. Ilianza tarehe 28 mwezi wa 9.
Kwa changamoto hapa ni kwamba mnamsubiri mwanasheria.
Yeah, hapa tunamsubiri mwanasheria wa mnunuzi wa jengo hili.
Na yeye mnunuzi wa jengo yuko wapi sasa hivi?
Unajua mnunuzi tajiri siku zote huwa haonekani. Yeye anatuma watu wake. Kwa hiyo sisi tunamsubiri mtu wake aliyemtuma.
Na nyinyi wawakilishi wenu sasa kutoka kwa watu wa Steps anasimama nani?
Si, mimi niko kama mpangaji, mwakilishi wa Steps hapa hata kwanza huwezi kumuona, sawa?
Wewe ni mpangaji, lazima umjue mwenye nyumba wako aliyokupangisha ni nani. Na ndio maana unaona hata sasa hivi nyinyi mpo katika hali ya sintofahamu kwa sababu aliyewapangisha nyinyi hamumjui.
Ndio. Nadhani watakuwa ndani kwa wanafanya discussion na yani msaidizi wa mwanasheria wako ndani huko, wamefika, naona gari yao iko pale.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, bado tupo katika mtaa huu wa Masasi ambao unakutanisha barabara ya Msimbazi na Masasi kuweza kuhakikisha tunatambua vilivyo hili sakata linaloendelea kuhusiana na majengo haya Step, na tunakutana na mdau mwingine ambaye na yeye ana kitu cha kuzungumza kuhusiana na mgogoro huu. Bigi, mambo vipi?
Hapo hapo.
Issues zinaenda babu?
Issues zinatembea.
Labda tufahamishe kidogo nini kinaendelea kuhusiana na huu mgogoro ambao unaendelea hapa.
Endelea toka jana usiku mimi nimeona ile tukio, lakini nilipa sintofahamu mpaka hivi sasa na sintofahamu, sielewi nini kimejiri, na ikiwa sisi wamoja wapo ni wajumbe wa mtaa na sisi tuko kwenye mtaa huu zaidi ya miaka 35 ninavyozungumza. Kwa hiyo kitu kama hichi kimetushangaza, hatuelewi nini kimejiri katika jambo kama hili. Kwa hiyo kama wafanyabiashara wa maeneo haya wameathirika kwa athari kubwa sana, kwa sababu watu wanategemewa na mikopo ya benki, wana marejesho. Kwa hiyo kwa upande mmoja imewaathiri sana wafanyabiashara wa maeneo haya. Mimi kama mtoto wa mjumbe wa mtaa huu, yani kwa upande mmoja limeniumiza kwa sababu raia ambao wanadili na biashara hapa washaathirika sana. Kwa hiyo kama kuna angalizo lolote liangaliwe, kuna watu wana mikopo ya benki hapa wasije wakaumia. Ina maana siku ya leo imeshakufa hiyo. Kwa hiyo serikali kama serikali upande mmoja nayo iangalie hili jambo.
Okay, sasa wewe unaifahamu vizuri historia ya eneo hili na kama unavyosema kwamba wafanyabiashara wataathirika kwa kiasi kikubwa. Sasa unafikiri mgogoro huu unaoendelea ndani unaweza ukaisha muda gani kwa experience ambayo wewe unayo, kwa sababu unaelewa matatizo kama haya huwa yanachukua muda mrefu na wao bado hawajapata haki zao?
Mgogoro kama huu kwa sababu uko ndani wenyewe ndio wanapajua Step. Kwa sababu mimi siwezi nikasema zaidi kwa sababu issue iko ndani na haijaliki. Ina maana watu wengi hawajui nini kinaendelea. Watu wamekurupuka, wameona hii kitu. Mtu katoka kwake Kimara huko anakutana na hili jambo. Kuna mwingine Kama ni mwanamke kaingia kwenye siku zake tayari, wanaume wengine pressure juu. Umeona? Kwa hivi vitu ni vitu vya kufuatilia, lakini serikali kama serikali nayo iangalie hili jambo kuweza kuangalia wananchi kama hivyo, watu wana mikopo ya benki wasiweze kuumia na hiyo mikopo.
Sasa hapa kuna mvutano kati ya wamiliki wawili, kuna mmiliki wa zamani na mmiliki mpya. Unafikiri huyu mmiliki mpya ana uhalali kiasi gani tofauti na yule ya zamani kulingana na jinsi unavyoelewa maeneo haya?
Kwa uzoefu wa maeneo haya naelewa hizi nyumba, ile nyumba zamani ilikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Lema, ilikuwa ina hoteli hiyo nyumba miaka mingi sana. Halafu nyumba hii ilikuwa marehemu Mzee Azizi. Kwa hiyo hizi nyumba baada aliponunua nyumba hiyo kwa Mzee Lema, wakaja akanunua nyumba hii. Kwa hiyo wamiliki ni mtu mmoja wanamiliki, lakini baadaye katika mambo ya kifamilia wakagawana, mdogo mtu akachukua nyumba ile, mkubwa mtu ambaye ni Dilesh akachukua nyumba hii, Ravi anamiliki nyumba ile pale. Kwa hiyo ili sakata ambalo limetokea ni mambo ya, yani ni vitu vya kuchanganya watu, ushafahamu. Kubwa zaidi serikali ndio inajua hili jambo namna gani itaendelea, lakini serikali vile vile isimamie hili swala kuweza kuwapa watu haki zao, tena hasa kama wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaumia sana, ushafahamu. Watu wana mikopo, sio hapa na nje ya hapa watu wana mikopo. Kwa hiyo serikali ilitizame hili swala kwa mapana marefu ili kuweza kusaidia wananchi.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, baada ya wakili aliyekuwa anasimamia mgogoro wa makabidhiano wa jengo hili la Step Entertainment, baada ya kukutana na wafanyabiashara ambao wameweka biashara zao katika frame za jengo hili, wamekaa na kukubaliana mambo kadhaa, na mpaka kufikia hapa wamefikia mwafaka na kwamba kila mfanyabiashara anatakiwa kusaini hapa na kufuata utaratibu ambao utamwezesha yeye kuendelea na biashara yake katika frame yake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.